Crispin Otieno, tuzungumzie kuhusiana na hali ambayo ipo Kisii kuhusiana na masuala ya mihadarati na utumizi wa madawa mapombe haramu, na pia utufahamishe mikakati ambayo NACADA wameamua kuianzisha.
Naam Rashid, mamlaka ya kukabiliana na mihadarati na pombe haramu nchini NACADA inaendelea kukita kambi maeneo ya Kisii na Nyamira. Hii ni baada ya takwimu kuonyesha kwamba Kisii na Nyamira ndizo kaunti ambazo zinaongoza kwa masuala ya matumizi ya pombe haramu na mihadarati kote nchini. Kwa hivyo ni swala ambalo linaendelea kutia wengi wasiwasi, na ndio maana maafisa kutoka NACADA kwa ushirikiano na baadhi ya makasisi kutoka kaunti hii ya Kisii wamekuwa wakizuru maeneo mbalimbali kukutana na vikundi mbalimbali na kuhamasisha tu kuhusiana na madhara ya mihadarati pamoja na pombe haramu. Walikuwa katika mji huu wa Kisii na tumezungumza nao tayari, na wacha tusikie wanazungumziaje kuhusu masuala ya mihadarati na vilevile matumizi ya pombe haramu katika maeneo haya ya Kisii.
Tunahimiza sana hao, ile vitu tumewafundisha leo pia waambie wenzao wenye wanakutana nao, waambiane. Tumeongea juu ya positive parenting, tumeambia vile Biblia imesema juu ya ulevi na kutumia vilewa, na Biblia imekemea hiyo yote. Hasa tukiwa hapa ni hekalu ya Mungu, na Mungu ametuambia sisi wenyewe ni hekalu yake. So wakati unakunywa hiyo vilewa unaharibu hekalu takatifu ya Mungu.
Kuna wale ambao walikuwa wanatengeneza pombe wakaaja, wengine wakaaja kunywa, wengine wana shida kwa sababu katika familia wanatoka, kuna changamoto, labda kuna watoto wanatumia madawa ya kulevya, ikiwa ni mama kuna wazee wao, ikiwa ni wazee kuna mama wao. Kwa hivyo wanakuja hapa ili waweze kupeana nguvu na kuona ya kwamba warudi tena mahali walikuwa.
Ikafika mahali, ikafika point nikakuwa mtu violent, yani mtu navuruga nini nini. Ikafika point nikapelekwa Mathare National Hospital, that is niko Nairobi. So at least waangali, ni medication waangalie mwili iko aje nini nini, ndio niweze kupata nafuu. So naweza sema kimimi vile nimeona drugs haina faida katika maisha ya mtu, cause kuliko upate manufaa yake ni madhara unapata kwa mwili, ugonjwa na vitu kama hizo.
And the very essence of this meeting today was to take these people through very comprehensive sensitization on brief interventions and even how they can be able to overcome the problem of alcohol and drug abuse in the community. And we look forward that the information they've gotten today will be a change or will be very transformative in their own lives and even in the lives of the people in their society, so that we see tremendous change in our society.
Kaunti hii ya Kisii kushirikiana kwa pamoja kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba masuala ya mihadarati na pombe haramu yameweza kukabiliwa vilivyo. Kwa hivyo washikadau hao pia vilevile ambao walikuwa wakifanya hamasisho katika kikundi hicho katika kaunti hii ya Kisii pia wanazidi kutoa wito kwa chifu na manaibu wao kushirikiana kwa karibu na shirika hilo la NACADA, pia waweze kuzuru maeneo mbalimbali mashinani na kuhamasisha watu wale ambao wameathirika tayari, pia wakihimizwa kukumbatia masuala ya kilimo maeneo yao ili waweze pia kuimarisha hali yao ya kiuchumi wakati huu ambapo pia hali ya uchumi inaendelea kuchangia, uchumi uliodorora unaendelea kuchangia wengi kuingia katika masuala ya mihadarati na vile vile masuala ya pombe haramu. Kwa hivyo ni swala ambalo tunaendelea kulifuatilia kwa karibu na tutakuwa tukiangazia masuala kama hayo katika siku zijazo kaunti ya Kisii na vile vile kaunti jirani ya Nyamira. Rashid.